Watamu Online TV, ni presenter Sami 254, ikiwa leo niko na mzee mzima hapa ambaye anapiga hustle, anauza manguo zile za mademu, ambapo atafunguka atueleze mengi zaidi ni kitu gani ambacho kilimpelekea mpaka akaingia kuuza mtumba wa wanawake. Na ukiangalia ni mzee ambaye amesifika na utangazaji, ni mzee ambaye yuko poa utangazaji, anatangaza vizuri. Habari yako boss?
Salama.
Na naomba utusaidie na sauti kidogo, sauti yako iwe juu kidogo.
Salama, salama, salama bro.
Labda kwa majina ujitambulishe.
Mimi kwa majina naitwa Omar Ndaikwa.
Omar Ndegwa.
Natokea Kwale County.
Kwale ule mji ambao rais alikuwa pale juzi akifanya Mashujaa Day, si ndivyo?
Kwale ndio home.
Kwale ni nyumbani. Okay, labda pengine tuambie wewe, labda kulingana na kazi zako, wewe umejishughulisha na nini ama profession yako ni gani?
Mimi nafanya biashara na nimesoma.
Unasoma. Labda profession umesomea nini?
Nishafanya media.
Mambo na media. Kwa hivyo ziko zimetulia.
Degree zote ziko.
Lakini uko na ngoja nijitose kwa kitu gani ambacho kilikupelekea kwa ukajitosa kule?
Kivipi hapo?
La ukaamua hii ngoja mimi niende na hii kazi ya kuuza mtumba na umespecialize kwa warembo. Mbona warembo?
Okay, mimi nilipokuwa high school nilikuwa nafanya business management. Na nikafanya vizuri sana. Ndio sasa nikaona afadhali tu nianze biashara. Na biashara sikuanzia huku. Biashara nimeanzia Mtwapa, Ukunda mpaka Watamu.
Okay, ukiangalia sana sana kuna biashara nyingi ambazo zinaleta changamoto sana sana kwa sisi wanaume. Tukiangalia wewe nguo ambazo unauza ni nguo za wamama. Labda changamoto ambayo unapitia wewe kwa hiyo kazi yako ambayo unafanya ni gani?
Hakuna changamoto. Mtu akikwambia nataka kuvaa hivi, valishe venye anataka.
Hakuna changamoto. Mbona wamama?
It doesn't matter either anaenda beach ama anaenda kufanya nini ama anaenda kufanya malaya. Wewe my dress my choice. Wewe muuzie tu chenye anataka, sasa yeye mwenyewe kwingine atachanganya. Tuseme kwa mfano wewe kwa nini ulijitosa kazi ya utangazaji?
Okay, mimi nilikuwa na passion, niona hiyo kazi ni poa na nikasomea.
Na pengine hukusomea,
Nilisomea mimi ndugu yangu, kuna documents zote. Kuna documents zote.
unaelewa? Lakini
Ni vile labda pengine haujajua background zangu, lakini mimi nishasomea na kitu pamoja nishakipenda kutoka utotoni.
mimi nishaenda Radio Kaya, nishaenda stesheni nyingi sana, stesheni nyingi sana wanifahamu.
Oe, mimi nakata. Okay, labda pengine kulingana na biashara.
Mambo na movie pia nishafanya movie Mtwapa huko, lakini huwezi jua hizo mambo zetu.
Okay.
Misitu ya Madoli tushaifanya huko, lakini hata sasa ukiingia kwa YouTube ukisubscribe wanakuletea hizo.
Okay, labda pengine kwa faida ya mtazamaji pale ni changamoto gani ama mbona uliona kabisa nikiuza nguo za wanawake, specialized wanawake ina favor zaidi kuliko wanaume?
Nishafanya, ina faida, ina faida.
Ina faida. Yaani labda pengine ni
Kitu yoyote, business yoyote yani ya mwanamke hawezi kukumisha vitu. Unajua pesa iko
kushinda wanaume. Kwa hivyo naona wanawake wananunua sana kushinda wanaume.
kushinda wanaume kabisa.
Okay, labda pengine ishatokea siku ukaenda mahali wanapima, alafu mzee ameingia akaleta fujo nini?
Sio si kawaida hizo, watakuuliza wewe pesa umetoa wapi, ni hivi ni nini na nini, lakini sasa for the time being unachukua pesa, unamweleza tu hii ni kazi na huyu anavaa hivi, kala hii amependa, kala hii hajapenda. Sasa mzee, hakuna, hii ni mashine yako, mimi haja yangu ni pesa tu.
Okay, kwa faida ya mtazamaji ambaye yuko pale nje, ambaye yuko na bibi pia kwa nyumba, labda wewe najua uko na experience, ni kala gani sana sana ambao utamjulisha ule mwenzako pale ambaye anatuangalia kwa wanawake sana sana wanapenda kala hizi?
Sasa inategemea wewe mwanamke uko vipi. Kuna wengine ni weusi, kuna wengine ni weupe, inategemea tu na hizo fashion. Sana sana sasa tunajua mimi nauza vitu za wageni beach, zile material zile light light, unaelewa?
Sisi okay. Kwa hivyo una specialize nguo za beach ya.
Zile za beach. Sio tunauza nguo za wamama. Hata ukiingia kwa YouTube utapata tu Omar hapo. Hizo fashion zote ziko, namba ya simu nini, delivery nakuletea.
Free.
Kwale, Kilifi, Mombasa nakuletea tu.
Okay, kwa yule ambaye
Alafu shop, kuna shop pia huko Jacaranda huko chini beach nimekuwa.
kwa yule ambaye anatutazama pale, labda angetaka nguo, apate nguo kutoka kwako, unaweza kumwambia kutafutia wapi?
Mimi si niko YouTube kote Omar jina.
Sasa yule hajui kama kutafute nani, akutafute nani?
Omar, akisearch Omar Ndaikwa atakuja. Kila kitu itakuja tu hapo.
Omar Ndegwa, ukitaka kumtafuta msee utampata hapo kwa YouTube, kwa Instagram, Facebook, kila kitu utampata yuko pale.
Niko live 24/7.
Labda kuna kwa yule ambaye anatutazama pale
Hata ukiingia online pia hapo Napata kila kitu.
Kwa yule ambaye anatutazama pale nje, labda ungemwambia nini tukimalizia, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume ambao wanaona akibeba manguo hususani za kike atakuwa ni aibu sana. Labda kwa mfano, kwa yule utamwambiaje?
Hiyo kazi ni kazi tu. Sichukulie eti mimi nauza watermelon basi ukadharau huyu kwa nini anauza watermelon.
Okay, wewe umesema nyumbani ni Kwale. Ndio mara ya kwanza Mashujaa inafanyika pale kwa nyinyi kama wakaji wa Kwale, mna lipi la kuongea kuhusu hilo swala?
Tulisherehekea tu. Sasa kama rais mzima ametoka huko mpaka ngome iko Kwale na sisi ni wakazi wa Kwale, tulisherehekea tu.
By the way, mimi niko lakini sikuwa najua Kwale
Hata jana tulikuwa hapo na watu wa Kaya hapo live hiyo juzi.
Hapo hapo Kwale.
Entertainment zote tulifanya hapo. Kuna mpira hapo pia mimi nacheza mpira
Hapo pia unacheza ball.
sana sana. Yeye mwenyewe rais aliona.
Ya mangapi?
Mimi nacheza namba zote.
Sasa pale uwanjani hata goalkeeper.
Hata goalkeeper. Si bora usifunge. Si bora usifunge.
Yes, niite Presenter Sammy 254, we are out.